Very warm welcome to this special edition of the Current Affairs. It's on an Easter Monday, and I'm so glad that you have chose, to connect and tune in with us this beautiful morning. I'm Angela Kabete, and as you can see, siyuko peke yangu, niko na Bwana Kimotho. Happy Easter.
Happy ni Easter, happy Easter Monday.
Ni Happy Easter Monday ama ni Happy Easter?
Naonaga hii ya Monday watu wakisisitiza.
Tuongeze Monday. Kwa hivyo ni Happy Easter Monday.
Sijui ni juu iko Monday.
Okay, mpendwa mtazamaji, correction, Happy Easter Monday to echo on the Monday. How are you doing?
I'm doing good.
You're well?
Ah, kabisa.
Mm-hmm.
Yes.
How was your weekend? Unajua tumekuwa tukicelebrate the risen Christ.
Ah, weekend imekuwa mzuri, especially vile tumekuwa na the Easter festival.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It has been so good.
Mm-hmm.
Tumekuwa na mafunzo ambayo yamekuwa pale and imetufunza sana, that is to put more emphasis, especially kwanza kitu yenye ilinifurahisha ni ati tuliambiwa tunafaa to celebrate hii Easter zaidi kuliko Christmas.
Yes. Mm-hmm. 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 Yeah, that's true. People echo so much on Christmas. People hupenda sana Christmas ikifika. Yeah.
Yes, na hapa sasa ndio tulipata ile ushindi, ile unajua sasa kwa sababu tulikuwa tunaambia sasa ndio ilikuwa ni resurrection ya vitu mingi sana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So hapa ndio tulipata victory ya vitu mingi. So hapa ndio tunafaa to put more emphasis, more celebration on it.
Yeah.
So it's something ambayo ilikuwa mzuri, tulipata mafunzo mazuri, ilikuwa ya baraka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Jana tukamalizia, it was so powerful.
Mm-hmm.
Nashukuru.
Yeah, mi nilipata nini tu that one thing that Bishop Ayengo alisema, without Christ, without salvation, we are useless.
Yes.
You know.
Yeah.
And when Jesus died, there is a grace that came upon us. Na alisema number one, grace overshadows.
Exactly. Yes.
Grace empowers us as Christian.
Yes.
And we need Christ each and every day.
Yes.
And putting value in salvation.
Yeah.
Imagine the love that God expressed, giving his only son.
Yes.
Na alisema si child, son, because of the purpose.
Son. Yes.
Yeah, so make sure that you celebrate this Easter with your loved ones, with your family, as you celebrate the risen Christ. Yeah, and before anything else, Mr. Kimotho, it's a beautiful Monday morning, and it's on a Easter.
Yes. Yeah.
Lazima tupatie watu that is the verse of the day, an encouragement for them to keep them moving, an inspiration for you, mpendwa mtazamaji, because we love you so much, and it is our desire to see you moving each and every day.
Encouragement. Kabisa. Yes.
And the verse of today comes from that is 1 John 4:18.
Yes.
Just a reminder, our weekly focus ni that is new and fresh beginnings. Na inasema there is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. Na inasema the one who fears is not made in perfect love.
Wow.
You get to hear that, Mr. Kimotho? There is no fear in love.
Yes.
Meaning, huwezi kuwa na vitu mbili, fear and love. And it talks about, but perfect love drives out fear.
Yes.
Where do we get the perfect love?
It's only in Jesus.
It's only in Jesus Christ. It's only in God who gives us that is the perfect love. Na ukiangalia kuna vitu tatu za muhimu sana zimekuwa highlighted.
Yeah.
There is no fear in love.
No fear. Yes.
Secondly, perfect love eliminates fear.
Yes.
Thirdly, true love and fear cannot coexist.
Yes.
Kwa hivyo it means that God's love, God's perfect love gives us confidence as human beings.
Exactly.
You know?
Na pia kuna reliability, because wakati sasa unajua wakati unapenda kitu unaipatia time yote, unaipatia all the efforts and everything else that is there.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So inamaanisha when you give that love that is in Christ, inakupatia confidence, inakupatia assurance.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yale mambo ambayo unapatana nayo definitely unakuta, and especially wakati tulikuwa tunaambia kwamba we were given victory before the war.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So inamaanisha already tunakuwa tumepatia ile ushindi.
Mm-hmm.
So when you give now that love in Christ, you give yourself now to him, inamaanisha hiyo fear haitakuwa pale, kwa sababu utakuwa na confidence ya kwamba mambo yangu yote yatakuwa yakishughulikiwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So that's why unaona sasa inasema there is no way the two zinaweza fanya nini, zinaweza kaa pamoja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So the good thing is that kuna ile assurance ambayo tunapatiwa na kuna option ambayo tunapatiwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tujaambia either chagua hii ama hii.
Mm-hmm.
Pana, tunaambiwa haziwezi, lakini tunapatia option.
Yeah, we're given options. That's true.
That is one of the best thing.
Yeah. Mm-hmm.
Yes.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, remember that we have God's perfect love in our life. And the good thing with God's perfect love, it's consistent each and every day. Mungu hakupendi ati leo nakupenda, kesho nakuacha, nasikia leo umenikasirisha.
Hapana, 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 hapana.
You know, that's the good thing with God. He's ever loving.
Anatupea assurance na because now of his love of understanding, because unajua ukiona hiyo love, you'll be able now to understand, eh?
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So due now to hiyo understanding ambayo ako nayo, so hata ukiwa nini ama nini, yeye tu yuko pale.
Mm-hmm.
Ni sisi, ndio huwa tuna maybe tunaenda kwa sababu ya njia ambayo haifai, ama kwa sababu maybe ya kuwa na hiyo fear, ama kwa sababu ya kujidoubt, ama mambo kama yale mengine, but yeye ako pale, he's always ready to listen to us and to offer that support to us.
Yeah, that's true. Yeah. Mm-hmm. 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 Yeah, that's the good thing with God.
Yeah.
He's ever loving. So it's for you to have that spiritual understanding that God's love is permanent. Si kama ya mwanadamu. Make sure that you trust in God each and every day. And to this special Easter edition of the Current Affairs, lazima to make sure that they know what is happening.
Yes. Exactly.
Because a lot has been happening, that is in our country.
Yes. In our nation mambo hufanyika.
News stories each and every day.
Yes.
That's why I usually say Kenya is a 24/7 country.
Indeed, na hata ndio tunataka maybe sasa hata waende tu waipitishe tu ikuwe 24/7.
Mm-hmm. Ikuwe bili imepitishwa sasa. Ama tupeleke hiyo motion mimi na wewe.
Ikuwe tu 24. Maybe tutaandika hiyo memorandum, kwa sababu unaona saa zingine kuna memorandum, kuna option inakuwa ya kutuma, you submit your memorandums.
Mm-hmm. Oh, kuna option even for a Kenyan citizen.
Yes, there is also an option. Yes, there is always an option, yes.
Oh, really?
Especially wakati kuna hiyo motion, unaona kwa gazeti wanafanya hiyo announcement, then kuna part of memorandum unaituma that is physically, ama unatuma that is through the electronic that is ways, na inafika pale.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Yeah.
Yeah. And now I have my Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
And on my Daily Nation page one, I can see yesterday watu walikuwa na celebrate the risen Christ.
Yeah.
And they're saying religious leaders call for repentance and tolerance as Kenyans mark Easter Sunday. And Christians celebrated Easter Sunday across the country with call for repentance, tolerance, and respect among political class. You know.
Wow.
Wow. Na still aliendelea akasema preaching at the Holy Family Basilica, Bishop Simon Peter Kamoi called for the national repentance in the wake of emerging evils in the country, ranging from kidney trade. He related what has been happening, kidney trade and domestic violence to corruption in the public sector.
Wow.
You know, well, as Christ resurrected, watu hii mambo ishe.
It is yeah, na ni vizuri hivyo because now that message, especially now from various religious leaders, it is one of the best because pia unajua kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika in our nation, so maybe now the appeal kwa haya mambo maybe kuisha, it is one of the best thing, eh?
Yeah. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Na pia ni vizuri kukumbusha our leaders, na pia kuna mahali hapa nimeona that is ikisema mambo na repentance, that is also one of the best thing.
Mm-hmm. Yeah, repentance. Na kukumbuka Yesu yote imeisha msalabani.
Yes.
Even corruption tutasema imelipiwa.
Yote ni sisi, unajua kila kitu ililipiwa pale, mengine ni sisi tu wenyewe ndio tuna initiate inaweza kurudi.
Hata corruption. Even politicians, kwa mwenye alipatwa na mambo ya corruption aseme Yesu alilipia yote imeisha.
Yote ililipiwa pale. Unajua the best thing na that is our God is very loving and very kind and understanding, so that hata ukikuja ukiwa umekaa namna gani, na tumekuwa pia tukiona reference in our, in, you know, in the Bible.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So haijalishi ni situation gani ambayo umekuwa nayo, hata hao ambao wamekuwa pale, Mungu anapea kila mtu chance ya kufanya nini, ya kuchange.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's why we always need guidance in each and every way and direction that we do.
Mm-hmm. Yeah. And still mambo ya Easter, Mr. Kimotho, naona hapa kuna the politicians, they have used the Bible.
Yeah.
Yeah, and on my Daily Nation, lakini imewekwa on the right, lakini space kadogo sana. Imeandikwa politics highlighted in red. Then they're saying that Ruto, that is our president, Ruto turns to Bible to defend deal with Raila.
Yeah.
I don't know if you're talking about the broad-based government, sijui kama ni hiyo, let's figure out. And they're saying President William Ruto has told off critics of his political partnership with former Raila Odinga, calling naysayers the devil's messengers.
Yeah. Wa.
Yes, the devil messengers. So I want to know, hii Bible imetumika wapi, Mr. Kimotho?
Maybe kwa sababu hapo sijaona maybe wametoa a quote maybe now ya kuweza ku
Okay, probably.
They're saying at a glance, a speech littered with biblical analogies and verses. He says the unity they are prosecuting in Kenya is divine and God's ordained. Na anasema, hence those who don't know God are saying that it is betrayal. So probably this, I don't know if this, mpendwa mtazamaji, nataka tutafakari na wewe, because they're saying that it is betrayal. Could we be talking about the broad-based government with Kimotho? Ama is them uniting in politics? And still he continues saying, citing the Bible, he says, there is nothing impossible for those who are united. And how sad and shameful that the devil has different message against unity. In addition to that, he says the Bible is clear and nothing can be achieved without unity. So hapa ndio analogies za Biblia zinaingilia, Mr. Kimotho.
Okay.
Yes.
Na tukatai, unity is one of the best, eh?
Yeah, it's one of the best.
But the issue you have been having with our politicians, what they say and what they do is very different. And also remember, at the same time, whatever you hear in English, in wakati inakuja kufanyika that is in Kiswahili, is also something that is very different. And tumekuwa tukiona that is hata wakiwa in those in churches, in other places, wakiongea vizuri. But when it comes now to implement on what they have said, that is where now we have a lot of difference. Because pia hapa naona pia that is walikuwa wameattend that is a church service.
Yeah.
Walikuwa kule Narok.
The same image on my Daily Nation, I can see.
Yes, walikuwa kule. And you can see that even from their, you know, the picture ambayo imepigwa pale, inaonyesha kuna mtu ambaye alikuwa amewafurahisha sana na walikuwa wamefurahia.
Yeah, they're smiling.
But at the same time, the broad-based government imekuwa faced na a lot of issues because kumekuwa na a split of different ideologies, especially now from the ODM part. Because especially alikuwa anaongelea mambo hayo, alikuwa anahusisha wale watu wa ODM ambao maybe hawa support that is their broad-based government ambao wako nayo.
And the other people are acting still like opposition when you wanapigana now.
Exactly.
Yeah.
Sasa hao pia nao sasa wanaonekana ni kama wameegemea upande ule mwingine. And even if they try now to justify that kuna hiyo kuungana ambao wameungana saa hii, but the issue is kuna yale mambo ambayo yamekuwa yakitokea na Wakenya wamekuwa nini wakiiona. Tumekuwa that is kama especially kama tear gas imekuwa ikitumika vibaya kulingana na vile ambayo tumeonekana, that is gazeti naona ikisema hapa kuna mambo ya abductions ambayo imekuwa ikifanyika hapa na mambo yale mengine ambayo yamekuwa ikifanyika hapa. So what now the government maybe could have done, maybe now kulingana na sentiments za watu wengi, first of all is to acknowledge now all those defects ambazo zimekuwa zikifanyika pale.
Yeah, acknowledging, yeah.
Yes, yeah, because the more pia wana deny, the more pia watu wanashindwa now what is now the way forward, because hata despite ya kuquote ama kufanya mambo yote, people need direction, because
Yeah, and it seems they're giving people direction, saying that this is unity, godly ordained. That is what I can say.
now we need direction in action. Yes.
That is what Kenyans need.
Yes, because unajua watu kwa yale mambo ambao wanaona, haya mambo ambao wanaona ndio huwa inafanya inakuwa reflection of what now will stick to their mind. So even if you see a lot of things, unaongea 80% na unafanya 10%, 10% is what now people will do, will consider, hiyo tu ndio itakuwa kwa mafikira yao. So tuliona pia that is wakiwa kule, na tuliona pia that is the president pia akiongea mambo hayo, na yeye mwenyewe pia alikuwa anasema that God has given me a chance to be a builder and I've built many things.
Wow.
We are building classroom, roads, housing units. I must declare building is part of me.
Classrooms.
I've been building classrooms since I was an MP. Now we are building houses. My target is 5,000. Even at State House, I'm still building. And now, yes, and very many other places, that is said the president.
Building with Kenyans for the houses.
So hapa that is wakati nao alikuwa na attend that is the you know, alikuwa kwa kanisa pale ya AIC, ndio haya maneno ambayo aliweza kufanya. Na pia ukiangalia pia hiyo nayo ni English, eh? Na naona mtapata wasiwasi kama kujenga au tusijenge.
So nao pia hapa wanaweza kufanya nini? Kuinterpret, eh?
Wameinterpret. Does it sound the same in Kiswahili?
So ukiangalia hapa, hata ukiangalia unaona, unajua sasa Kiswahili saa zingine inakuwa na other interpretation, eh? Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu, kujenga makanisa zetu.
No, it's the devil.
So
Because in English, it doesn't devil's messengers.
yes.
You know.
So na ukiangalia pia that is kulingana na explanation ambayo imekuwa hapa na nikisoma hapa, unaona pia anajaribu kurelate yale mambo ambayo yamekuwa pale, but at the same time, nini that was, for example, kama hapo unaona kuna reference ya mambo ya Gen Z ambayo yalifanyika pale, kuna extrajudicial killing ambayo yako pale, kuna bado unaona hapa mambo ya abduction iko pale na inahusu, that is the National Police Service. So kuna mambo mengi ambayo Wakenya wangetaka ama kuna hisia zingine ambazo wako nazo na pengine wangetaka zikuwe that is zikitimika. And at the same time, every time now the president speaks, watu wanakuwa kile kitu expectation ya kwanza watu wanakuwa nayo ni hope.
Yeah. Hope.
Yes, wanataka kusikia what is the president, yes, what is he saying, atasema nini, atatuambia nini.
It's Easter.
Especially now watu wengi especially kwa zile regime ambazo tumekuwa tuko nazo, ulikuwa very eager kusikia now what the president is going to say, because akisema kitu kwa sababu ya yale mamlaka ambayo ako nayo, unakuta mambo inafanyika vizuri. So it is also high time also now for the 50 plus advisors to be doing something, because especially kama saizi watu wanahitaji now wanahitaji kupatia a lot of hope, wanahitaji pia kupatia a lot of ile assurance, yes, of so many things.
For the 50 plus. Yeah, and we want to hear from Kenyans. From what the president said, do you feel like, the relationship, the political relationship between him and the ODM leader, that is Raila Odinga, is it godly or dead? Tunataka kusikia maoni yako. How are you feeling about that, Mr. Kimotho, watuambie.
Yeah, watu waambie, yes, ili tuweze kuyafahamu na tuweze kuyajua.
Yeah. Yes.
Yes.
And to add on what the president said yesterday, alisema, the members of parliament should consider the next bill within the next 3 weeks in accordance with his recommendations, which are to curb conflict of interest that he described as an enabler of corruption.
Yes.
So this is, we're talking about the bill, right?
Yeah.
So he's urging them to consider it.
Unajua nao funny thing, na pia another bill ambayo ilikuwa imekuja pale parliament, kuna ingine ilikuwa ime reject because ilikuwa imekuja na ikasema ya kwamba ime exclude, that is the public servant, that is wasizuiwe kufanya kazi na government. So akairudisha akasema endeni muiangalie because msipoitengeneza ita bring a room for corruption. So we can also see that hiyo ni kitu moja ambayo alifanya mzuri, because now wakati alikuwa anasema atapigana na corruption na kuna bill ambayo imekuja pale, so amesema irudi pale ndio kila mtu, hakuna mtu ambaye ako above the law, ikuwe ni elected ama ni nani, ndio kama kuna sheria fulani ambayo inasema hufai kupita, hufai kupita hapa, hufai kufanya hii, it should apply to each and every person.
Yeah. He's doing it. Wow.
Yes.
You can see that our president is fighting corruption.
And indeed, and that's why we are saying, even if wakisema haya na wapitishe haya yote, pia yaweze kufanyika in action.
Yeah, and another story, sijui kama ina involve corruption. A burden contract exposes Kenyans to the risk of losing money in the crucial data. And they're saying, deal bad for Kenyans, MPs say as they poke holes in the e-citizens. This is sad because watu wengi wameenroll kwa the e-citizen.
Unajua e-citizen ndio that is it is the nini electronic way ambayo ililetwa ya kuweza kuweka hizo revenue collection into one place, eh? Na unajua sasa pia ilikuwa inazuia corruption kwa sababu ulikuwa unaenda pale kwa Ministry of maybe kwa lands, kwa birth, registration of something, inabidi unatoa kitu ndio mambo ifanyike. But now kwa mambo ambayo ilikuja that is the Huduma Center, so e-citizen ikaletwa kama collection. And that's why maybe unaona inaleta mambo mingi, but the system itself is very good, and just maybe the utilization pia ndio inafaa iangaliwe vizuri. Na at the same time pia nimesikia kwa hiyo gazeti yako ikiongea mambo ya contractors. I don't know if that thing itakuwa resolved because pia iko na a lot of issues.
Mambo ya contractors.
Yes, mambo ya contractors, because unajua circulation of that is our economy, It all now depends na wale stakeholders wote ambao wako involved. Because unajua sasa kama tuliangalia the other time, ukumbuke that is the MPs walikuwa na grill the CS kwa sababu ya pesa zijaweza kutolewa. Unajua contractor amechukua loan, so the interest bado inapanda. Asipolipwa in time, unaona bado kutakuwa na mambo yale mengine, na yeye ameenda amechukua, ama unakuta pia kuna vitu pia amechukua elsewhere. Kuna wale wafanyikazi pia ambao wameajiri pale. So it's something ambayo ina that is ina revolve all over, and pia ni vizuri pia iweze kuangaliwa.
Yeah.
Yes.
Because tuliona last week wanasema pesa ya infrastructure imerudishwa kwa the consolidated fund and you're wondering.
So na pia niliona pia ikileta msukosuko pia kule, that is kule parliament. But we are really saying that it is high time pia wakuwa wakifanya na priorities, because it's kind of saizi ndio wanakimbizana kufanya mambo wakati mwaka wa serikali unaelekea kuisha, na yet kulikuwa na yale miezi ambayo yalikuwa pale, maybe they could have done something. So it's high time maybe now pia wakimbizane, because pia contractor anahitaji kulipwa, wale wafanyikazi wanahitaji pale, na pia itasaidia now the part of the economy circulation itakuwa iko sawa kabisa.
And in addition to that, the story to do with the e-citizen, gaps in consultancy, I may highlight the gaps in consultancy, agreed that was signed by the government.
Yes.
MPs say the long-sided contract exposes Kenya to the risk of losing money and crucial data, even as the Auditor General undertakes a special audit of the e-citizen government digital platforms on the back of rising governance concern. And they're saying the Auditor General report of the 2023-2024 noted that the state government of revenue collections and transfer reflected that is 24.8 billion, but a review of the accounts revealed a variances between balances reflected in the revenue statements in the e-portal system. Yes.
So unajua sasa what nini, kuna wakati tulikuwa tumesema that is the collection on a system to collect finances in our nation, it is one of the best.
Yeah, it is one of the best.
It is one of the best. But sasa ikikuja na mambo ya utilization na jinsi ya kutumia pesa, hapo ndio kunakuta kuna issue. But at the same time, we also would like them now to also recognize other independent institution kama the office of the Auditor General. Wanakaa chini pamoja. That's why tunakuwa that is na so many committees kule bungeni, wanakaa pamoja, wanaweza kuharmonize, wanaweza kuangalia what to do mahali kama kuna ofisi fulani ilifanya makosa, wanaweza kuangalia because kuna yule expert ambaye amepatia hiyo kazi na anaweza kuangalia, and that's why ako hapo kwa kufanya haya mambo ambayo anaweza kuyafanya. So and pia itafanya a balance on what we collect, how we spend it, and pia itaweza kutusaidia vizuri sana.
Yeah.
Yes.
Away from that, on other stories, what do you have?
So pia tuliona that is kuna so many other message naona ziko hapa. Naona that is Wakenya waliweza kusherehekea Easter na njia na in one of the best way kule Uhuru Park. Naona hapa watu walienda kusherehekea na familia zao pale. Watu, a majority of these pictures zenye ziko hapa, watu wengi wali celebrate Easter kule makanisani and na ni mzuri pia. And also at the same time pia we can also, that is a Easter reflection, leaders share message of hope, renewal and unity. So naona hapa imehighlightiwa so many other leaders ambao wamekuwa quoted or maybe on what they said during the Easter festival. Na pia tukianza na the message ya the president, "May this Easter bring you renewed hope and joy, just as the resurrection of Jesus Christ brought new life to the world." So pia kuna message pia hapa naona pia that is from the ODM leader, "May the resurrection joy lift us from the weakness and despair to strength and hope." So it is one of the message ambayo iko pale. Pia naona kuna other leaders ambao pia wametoa their message. Tunaona kuna deputy president pale, prime cabinet, that is secretary ametoa pale. Pia that is kuna council of governors pia wametoa their own message. Kuna other governors pia naona hapa wametoa their message. But all these message ambao wametoa hapa ni message za kutupatia hope na ni message ambazo maybe ni za kutupatia hiyo assurance that everything that despite of what is going on, mambo yatakuwa tu yako sawa. So and we are really hoping that even as they give us this message, I would really, that is ingekuwa mzuri kama hii message pia haitakuwa tu ni ya Easter, because naona wakati maybe sasa kama hapa naona ikisema that is may the resurrection joy lift us from the weakness and despair to strength and hope. So inaweza apply each and every day, and if, especially our leaders wakiimplement hiyo, naona mambo itakuwa yako sawa.
Yeah.
So those are some of the messages naona ziko hapa from our leaders. Yes.
From our leaders themselves.
Yes.
And Mr. Kimotho, you had mentioned that is a story could deal with to do with the contractors, and I think I found it on page 17 of my Daily Nation.
Yeah. Yes.
And they're saying, actually, the funny thing, it's wame highlight a specific county, that is Nakuru County, and they're saying taxpayers loss in 500 billion white elephant projects. And they say taxpayers risk losing more than 500 million in projects that have either stalled or are lying idle in Nakuru County. And in addition to that, most of the multi-million shilling projects that were initiated by the current and previous county administrators have been abandoned by contractors. The ones that have been complete are not in use.
Wow.
They're not in use.
So it means that there are some of the project ambazo they are complete, they are not in use.
But they are not in use.
So that is something that is very serious, because it only means that maybe now the project, because at the end of the day, hata serikali ikijenga project, kuna wale watu ambao nao huwa kwa the stakeholders ambao watakuwa wakitumia. So it means either the project maybe
Hakukuwa na public participation.
maybe hata kama ilikuwa maybe haikuwa maybe maybe wale watu ambao wanafaa kuitumia pale, we don't know. But it's also something that the government now should go back to the ground and try to see kwa nini haitumiki and the reasons, because already a lot of money has been used. Yes.
And in addition to that, the nation has established that most of the projects are abandoned, were started without proper public participation. And a case, they have given a case. A case in point is a multi-million shilling social hall built inside Kinungi Police Station in Naivasha Eastward. The project was initiated by the former governor, Lee Kinyanjui's administration. And another case, Governor Susan Kihika administration said the hall should not have been built inside a police station. Furthermore, due to a poor public participation, the project was built on a quarter of an acre instead of at least 3 acres.
You can see now all those issues. Public money was used. But ukiangalia na pale inapitishwa na inafanyiwa launching, but the intended purpose haijakuwa initiated pale, and it's very unfortunate because a lot of money was used.
Yeah.
Maybe public participation was done with maybe it was done because there is no way maybe that project can go on kama maybe the resident wa hiyo area ama the beneficiaries hawajaweza kusign.
Could have, yeah.
But it is high time now maybe we need now to ask ourselves the project that we are doing itakuwa na benefit gani and itakuwa na challenges gani maybe moving forward, because we might come and construct maybe a market, na maybe mahali umeconstruct a market maybe si mahali ambao ni viable kulingana na wale ambao watakuwa wakiuzia pale. So it's very high time that the leaders, they need now to come on board, because especially kama kuna project imetengenezwa then imekwama pale. So unaona sasa pale kutakuwa na challenge because wale watu ambao walikuwa benefit bado ile shida yao haijakuwa resolved. And also at the same time, ukiangalia that is kulingana na nini na vile ambavyo umesoma pale, hata kama that is that project ilikuwa maybe from government ya pili, ya tatu ama ya dini, haijalishi ni gani, nini, at the same time kuna ile that is wale the officials wanafaa waende wa collect their views, waangalie ni kwa nini haikuweza kufanyika vizuri ama ni kwa nini wale watu ambao walitengenezewa hawataki kuitumia.
Yeah. Yeah, because I can see here there's another project that costed, that is 350 million, Karai Fish Market in Naivasha, and several market projects in the county are complete, but they have not been occupied.
Yes.
Why?
So that is one of the reason, because unajua unaweza kuta maybe kuna the vision ambayo ilikuwa na mtu fulani, bibi yake ilikuwa ya kufanya hii, then yule mwingine mwenyewe na yeye anakuja kuingia, Unakuta pengine anaidivert, ama unakuta pengine kuna mambo fulani, ama unakuta pia at the same time, pengine hao wenyewe hawakuwa wanahitaji hiyo.
Yeah.
Maybe now the leaders now wakaamua kufanya nini, kuipush. So it's high time that even haya mambo yote yanaweza kuangalia vizuri, na that is both the government na pia wananchi pale wanaweza kusikizana, because at the end of the day pesa ilitumika, pesa ilishatumika pale.
Pesa ilitumika. Pesa ya taxpayers.
And especially that market, hata ukipita pale wakati unatumia hiyo highway, unakutaka bado tu imekaa vile. So na vile imekaa, unajua bado pia ina expose to vandalism, ina expose now kwa yale zile kama ni chuma ama zile vitu ambazo ziko pale, ina expose, maybe utapata maybe zimeibiwa na mambo yale mengine ambayo yako pale, tena hitaji kufanyiwa tena renovation tena ndio iweze kutumika. So it's high time that something needs to be done, because ukiangalia pale na ukiangalia the amount of money ambayo ilitumika pale, pengine hiyo pesa ingetumika kwa kitu kingine.
Yeah, things to do with education, health, and other things.
Yes, especially health.
Yeah.
Especially health, eh? Afadhali hiyo pesa yote ingewekwa pale kwa health, eh? But it's also high time that hizo projects ziweze kuangalia vizuri. Yes.
Yeah. Before I go to another story, Mr. Kimotho, page 13 of my Daily Nation, there's something interesting here. Na nataka tutafakari pamoja na wananchi. There is a gentleman amevaa suti ya blue, ameshika a bowl, bakuli ya yellow, as you can see here, ya yellow, and anaenda kupanda ndege, na hii ndege imeandikwa China. Na huyu mtu amevaa kofia ya green, white na red. How could this be? Na kwa nini anaenda China with a ball?
So especially nimeona mambo na China. Our president is about to visit that is the nation of kule China this week, and it for the first time hajaweza kutembea kule maybe for quite, but kulingana na vile nilikuwa nimeona pale, and it's just part of trying now to seek more ventures, to seek more investors, and definitely yes, yeah, because you need more investors, eh?
Oh, investors. Because
So I don't know, maybe how maybe wa relate na hiyo, I don't know, but nimeona tu hapo kwa that is kwa China, nikakumbuka our president this week ana travel kule.
Huyu ni yeye.
So we're hoping that wataleta more investors to our nation because we need more investors.
No, with a ball, because I can see ball na hii ball ni ya yellow.
Maybe mwenye alichora, maybe ana, I don't know, maybe
Ball inamaanisha nini?
I don't know mtazamo wake, but we are really hoping that the visit, tungetaka kuona ya kuwa na matunda mengi, because remember that the stability of our nation depends pia na the investors.
Yeah.
In order now to increase that is more employment, depending it pia ina depend na the investors ambao watakuwa pale. So we are really hoping that maybe the interpretation of the cartoon, maybe tutajua tu tukiendelea, but there is that, but kuna hiyo visit ambayo the president ana visit, that is anatembea kule China, and we are really hoping that kutakuja na a lot of goodies ambayo utaona.
Yeah. Yeah, and we want to hear from the viewers. Yeah, and we also want to hear from Kenyans because unajua kila mtu ana mtazamo wake. Probably kuna mtu amesikia na ameinterpret something that you don't know from Kenyans.
Yes.
We want to hear from you because that is on the Daily Nation page 30. We want to hear your opinion. There's a gentleman here holding a ball and anatembea akienda kupanda ndege.
Yes.
Hii ndege imeandikwa China. What's your interpretation on that? Hii ball inamaanisha nani? Na who is this person? And why is this person going to China?
Yes.
Watuambie on 0799 200 100. That is our WhatsApp number. Still on social media handles, that is on Facebook and YouTube at Mizpah TV Kenya. Mr. Kimotho, we have 4 minutes. As we get to end up, what do you have?
Counties struggle to pay salaries as Treasury delays funds release. So just in what now we have been discussing, tuliongea mambo ya contractors na tukaona delay. So you can also imagine that pia that is the counties themselves wana struggle kuweza kulipa wafanyikazi wao ambao ni that is wameajiri in all terms ambazo ziko pale. So you can imagine now the kind of the economy circulation vile itakuwa iko chini, kwa sababu sasa kama contractors hawapati pesa zao, that is pia tunaangalia hapo, tunaona wafanyikazi pia wa county pia nao wanalia, naona bado kutakuwa na issue ambayo iko pale.
Wanasema hakuna pesa, Mr. Kimotho.
Treasury delays funds release. Yes,
Na kuna pesa tuliona zilirudishwa.
na kuna zingine zinarudishwa pale.
What?
And you also remember the same same counties, unajipata wakati unakuta kaunti moja iko na more than 100 bank accounts.
So unashindwa ni za kufanya nini.
Hizo zote ni za kazi gani?
Yes, so na unaona bado huwa wanafanya collection of revenues ambazo ziko pale.
As you said, collection is very good. The method.
So our system of collecting, that is the revenue, the money is one of the best, but utilization na mambo yale mengine ndio inaleta shida. So ukiangalia hapa kaunti mingi sana zinalia, unaona kuna Kericho, kuna Bomet, kuna Nyandarua ambayo iko hapa. That is what all the governors wako wana, that is hiyo ndio statement ambao wako nayo. So we are really hoping that this is going now to be itareleasiwa vizuri ili that is watu waweze kulipwa vizuri na mambo yakuwe yako sawa, madeni tena yasikuwe mengi sana. Yes.
Yeah, as we get to wind up, I can see here power generation up to record level on demand. Wameweka gas mingi sana. And they think energy increasing purchase of units, points rising to manufacturing place. And wanasema business as usual during this Easter season.
Unajua pia wakati the government ilitoa mambo ya watu kutumia kuni, that is kule forest na mambo yale mengine, watu pia walianza kuadopt other ways of using now the energy, na sasa hii it is one of the way ambayo imekuwa ikitumika pale sana. And I remember ninaziona hapo na nakumbuka bado tuliambiliwa nini ya 300.
Wakenya, umepata hiyo mtungi ya gas ya 300, labda umepatana nayo kaunti yenyu na hatujui, Mr. Kimotho.
So we are really hoping that even as time goes by, bado tunasubiri tuone kama hiyo gas tutapatiwa. Yes.
And still, Kenyans are being reminded that increased rate of cybersecurity threats in 3 months. So people should be careful.
Yeah, especially now mambo ya cyber security, kwa sababu especially mambo ya data, it's something that needs to be well addressed, especially wakati unajaza anything ama any information pale social media, angalia ni nini hiyo, na kama si wewe umerequest kitu fulani, don't involve yourself now kuenda kunini kujaza mambo yako pale.
Yes.
Na pia wale ambao wana request for this registration, because inakuwa requested na so many other places, they should ensure that the data is well protected. Yes.
Yes, we have 1 minute. What do you have to tell the viewers? Probably, let's say, an encouragement for them during this season of Easter.
Yeah, I just want to tell them that also, first of all, just grab a copy of the newspaper. Try to see a lot of stories ambazo ziko pale. At the same time, be encouraged because everything was finished in the cross.
Yeah, yote yalilipiwa.
Yes.
People are reminded to repent, tolerance, and still to love each other.
Yes. Kabisa. Kabisa kabisa. And wakumbuke that is love and fear haiwezi, so consider love data solve mambo mengi.
Yeah. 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 And remember God's perfect love. Thank you so much for tuning in for this amazing segment.
Yes.
That is the current affairs. We make sure that you stay updated of what is happening in our country and beyond. This segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is cosmetology, ICT, driving courses, hospitality courses, and hospitality courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. If you're interested, you can visit their website. That is info, their website on info@starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% discount. Still, you can reach out over the email, that is info@starkinstitute.ac.ke. We are going for a short break, but we'll be right back with Money Monday. Stay tuned.